Jambo wandugu wapenzi, Yohani 3:36 inasema, aniyeamini mwana ana uzima wa milele, na asiyetii mwana hataona uzima, lakini ghadhabu ya Mungu inakaa juu yake. Sasa tunafikia umalizo wa Yohani sura ya 3. Pia tunafikia umalizo ambalo linasimama kama mgawanyiko mkubwa: kuamini na kupokea au kukataa kabisa. Kumwamini Bwana Yesu Kristo ni kupokea zawadi ya uzima wa milele, furaha ya kusamehewa dhambi na kupata makao mbinguni kwa milele. Kumukataa Mwokozi ni kutokuona uzima na kukuwa na ghadhabu ya Mungu ikikaa yako milele. Kuna njia moja tu ya kuepuka ghadhabu kubwa ya Mungu, ni kumwamini mwana wa Mungu. Yohani ya kwanza sura 5 shairi 12 inasema, yeye aliye na mwana ni mwenye uzima, lakini yeye asiye na mwana wa Mungu hana uzima. Sasa mawazo, utafanya nini na Yesu? Ile ni ulizo kuu. Kama huchagui, siku moja utauliza, atafanya nini na mimi? Usiongoje, usichelewe. Mwamini na kumupokee Yesu leo. Amina.